Mkurugenzi Sheikh Mwaipopo ili aweze kuongea. Atazungumza kuhusu Dr. Mwaka na atazungumza kuhusu baraza lililokaa leo na maamuzi yaliyotolewa. Tunasema baraza limetoa maamuzi ya kupingana na katiba yao ya BAKWATA.
Naam, asante.
Karibu
Bismillah. Ndugu waandishi, mimi niguse nukta muhimu alizozisema Sharifu. Jambo la kwanza, nimepata kigugumizi baada ya kumsikia Chizenga anahalalisha haramu kuwa halali. Kwanza, swali la kwanza nimuulize Chizenga, hii dini sio ya kwake, ni dini ya Mungu, inakwenda kwa dalili ya Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sana.
La kwanza. Sasa Chizenga anatengeneza mazingira, na inawezekana kuna mazingira ya njaa, ya rushwa.
Ya rushwa.
Inawezekana kuna mazingira ya rushwa Chizenga na kundi lake wanaandaa. La pili, Chizenga ajue hata uendeshaji wa kiofisi. Duniani kote ofisi zinaendeshwa kwa nidhamu na kuheshimiana. Aliyekata hii kesi ni kadhi wa Dar es Salaam, na kadhi wa Dar es Salaam hayupo kikatiba. Kwanza elewe, inawezekana hapa tatizo ni kule. Kadhi wa Dar es Salaam hayupo kikatiba, na ndio maana hata serikali haimtambui kadhi aliyopo kikatiba kwa mujibu wa baraza na kwa mujibu wa katiba. Anayetambulika ni shekhe wa mkoa. Sasa bahati nzuri katika ile judgment, shekhe wa mkoa yeye kama mwenyekiti kalile baraza la mashekhe wa mkoa ameshatoa tamko kwa kunukuu Qur'ani na Sunna na kutokana na malalamiko yaliyofika mezani kwake, na akatoa muda wa kukata rufaa. Sasa basi, kama Mshe Chizenga ni mkweli, angemwambia hivi Dr. Mwaka, madamu ili jambo limeshakatiwa judgment, jambo la kwanza unatakiwa uende kwenye mahakama ya Chief Kadhi kwenda kukata rufaa kwa yale uliyokuwa na mashaka nayo. Na kama ni rufaa hivi, rufaa kesi imesikilizwa lini wewe Chizenga? Jana malalamiko Dr. Mwaka ametoa, wewe asubuhi naona toa judgment ya kwako. Huoni kwamba mnawachanganya Waislamu? Mheshimiwa Mufti, hawa ndio watu wanaokusaidia kazi. Hawa ni watu wanaokuchonganisha wewe na Waislamu, kuonekana kwamba Waislamu viongozi wao ni mazuzu. La kwanza.
Ndio
Jambo la pili, Alhadi Musa Salum pale BAKWATA kujiweka, amewekwa kwa mujibu wa katiba na kanuni za baraza. Alhadi Musa alichokifanya pale ni kubalance malalamiko ya Dr. Mwaka na malalamiko ya nani? Ya muolewaji. Alafu la lingine, Mwaka aelewe kwanza, BAKWATA ikuanza kuvunja ndoa za Waislamu leo. Kabla yeye hajaoa, BAKWATA wanatoa judgment kwenye ndoa, na yeye Mwaka sio mtu wa kwanza kuacha wala sio mtu wa kwanza kuachwa mke wa Mwaka. Ni jambo la kawaida, jambo limezoeleka na ni jambo lipo kidini. Na baya alisema Mwaka amesema kwamba yeye ana ugomvi na Alhadi Musa. Tunaomba autangazie ulimwengu na dunia na Watanzania, ana ugomvi gani yeye na Dr. Mwaka na Sheikh Alhadi Musa. Atuambie ugomvi tujue, alafu akishatueleza tujue, atueleze kwa nini yeye Mwaka agombane na Sheikh Alhadi Musa. Alhadi Musa ni shekhe, Mwaka ni mganga wa kuuza madawa ya kienyeji. Sasa hebu atueleze wanachogombania yeye na shekhe ambaye ni kiongozi wako wa kiroho ni nini? Ili la kwanza lazima tulijue. Lakini baya zaidi, nimeanza kupata mashaka na kaka yangu Chizenga na kundi lake kwamba ni watu wenye mashaka sana, hata uwezo wao kufikiri ni mdogo.
sana.
Sijawahi kuona uongozi wa namna hiyo. Kabla hujakata rufaa, ilipaswa wamwite Alhadi Musa Salum, wamhoji, kwa nini umetoa judgment na kubatilisha hii ndoa, tueleze. Alafu wamwite muolewaji, kwa nini umepeleka mashtaka BAKWATA kwa Sheikh Alhadi Musa? Alafu wamwite muoaji ambaye ni mlalamikaji Dr. Mwaka, alafu wa balance story, then ndio watoe matamko yao ya kishehe. Sasa jana tu Dr. Mwaka anatoa maelezo, wao wameshadaka mpunga, wamekaa sehemu ya faragha, wanaanza kubatilisha ile ndoa, wanasema kwamba hii ndoa ni halali. Hivi huoni kwamba Chizenga unawachanganya Waislamu? Hamuoni kwamba nyinyi mko BAKWATA pale kwa kuvuruga Uislamu na Waislamu?
Anakimbilia kwa mufti.
Unakimbilia kwa mufti. Kwani mufti hao aliowateua kina Alhadi Musa, kadhi wa mkoa aliona hawafai? Kwa hiyo unamkosoa pakata mufti kwamba mufti anaweka vilaza. Ndio maana yake. Kwa hiyo labda tumpe tahadhari kaka yangu mdogo wangu Dr. Mwaka. Malalamiko kwanza unajidhalilisha tu. Yule mwanamke hakutumwa kwenda BAKWATA, ameenda mwenyewe.
Ndio.
Kuna mtu alimuita BAKWATA? Kaenda yeye mwenyewe. Amesema wewe ulimtenga South Africa. Na inawezekana kuna wajanja wameshachukua mzigo ule, wanaburudika nao. Sasa wewe ungekuwa na akili, Ungemuuliza mkeo kwa nini umekwenda BAKWATA, ukutaka tukae kifamilia? Leo hii ndio unajua familia, wakati mwanamke ameeleza kwenye vyombo vya habari alipokuwa South Africa hukupeleka huduma yoyote kwa muda wa mwaka mzima, na umemshtaki umemweka polisi korokoroni.
Umemshtaki polisi.
Hivi kweli wewe ungejua dini ya Mungu inavyoelekeza, unaweza kumshtaki mwanamke ukamweka lock up? Mwanamke uliyezaa naye kakuzaliwa watoto wawili, unalala naye kitanda kimoja, Mwaka wewe acha kuchezea watu akili. Mwaka usichezee watu akili. Kwa sisi tunasema kama Waislamu, na haya mambo ya kwetu tunaogopa ogopa watu kudakadaka vielela visenti senti barabarani, acheni njaa. Acheni njaa kudanganya watu kwamba eti Mwaka anastahili arudiane na ule mwanamke. Mimi sitoi judgment, lakini mimi nafuata miongozo ya mashehe. Mimi nafuata miongozo wa mashehe. Madam shehe wamekwisha toa judgment, wewe Mkologole na shehe nani na nani Jongo, mlikuwa mna sababu ya kukaa na Chizenga.
Jongo na Chizenga,
Mnakaa nini? Alafu baya zaidi kuonekana mashehe nyinyi ambao mnajifanya eti mashehe wa nini? Wa baraza la ulama.
baraza la ulama, kikao mmekaa lini?
Nashangaa kikao sio amekaa lini? Yaani baraza la ulama ndio litabeba watu mizigo kama hawa. Kwa sababu wallahi nacheka. Hii ni mizigo. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Yule Mwaka amewatukana mashehe. Kama kasema mashehe wahuni na nyinyi wahuni.
Ni wahuni.
Umeona? Sasa nyinyi mngeonyesha msimamo kwamba mashehe sio wahuni. Na baya zaidi Alhadi Musa na kundi lake wametumia Qur'ani na Sunna, wallahi hawakumtaja mtu wala akili zao. Lakini Mwaka kwa uhuni wake, yeye ndio muhuni kwanza. Mwaka anayeshinda na pensi, hata msikiti anaosali hatujui. Sasa ukasema shehe wahuni, wewe utakuwa nani? Sasa Chizenga inaonekana unabariki uhuni wa Dr. Mwaka. Sasa mimi Mwaipopo ninajua thamani ya ushehe na mashehe, kwa sababu shekhe hasemi akili zake, ila anasimamia Qur'an na Sunna. Unaposema shekhe muhuni, ina maana na Qur'an kitabu cha wahuni, ina maana na Mtume Muhammad ni muhuni. Sasa nakushangaa Chizenga kuunga mkono muhuni kama huyu, na wakati Alhadi Musa na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam ni viongozi wenzako na baraza ni hilo hilo moja. Yaani sawa mtu unatoa mzigo huku unaweka huku, umesema umepumzika. Kwa hiyo Chizenga, mimi ninamuomba mufti mara moja, mara moja Chizenga na wenzake wawajibike BAKWATA.
Awatoe.
Namuomba mufti mara moja ili BAKWATA ibaki salama. Kuna watu BAKWATA ni mizigo na hawafai na wamesoma Kiarabu tu, sio dini. Sasa mtu aliyesoma dini hawezi kuwa na uwezo mdogo wa kufikiri kama hawa. Na hapa naona kuna harufu ya rushwa, kuna harufu ya rushwa. Naomba mufti afanye utafiti wake na vyombo vyake, hawa watu waondoke BAKWATA. Sisi tuna imani na tamko lililotolewa na Baraza la Ulama la Mkoa wa Dar es Salaam, na tunaunga mkono hoja, kwa sababu mtu wa kwanza kuacha sio wa kwanza Mwaka. Watu wameshaacha wanawake wazuri na wamekubaliana, wameachana kwa wema, wameoana kwa wema. Na yeye sio mtu wa kwanza kuvunja ndoa yake BAKWATA. Akaangalie madokumenti hapo chungu mzima. Alafu angekuwa na akili, angeangalia nyuma ya mke wake mtiti wa wanawake aliyokuja nao pale BAKWATA. Yes, ngangania na ahadi tu, angalie mtiti wa watu. Yule mama alikuja nao pale mpaka watetezi wa haki za binadamu.
Za binadamu.
Sasa ulitaka Alhadi Musa afanye nini? Alafu najifanya oh, nimepeleka nimeambatanisha tiketi ya ndege. Kwani ndege ndio nini sasa? Ukiambatanisha tiketi ya ndege na barua ya kuitaka BAKWATA iairishe, yule mwanamke ameshasema hakutaki. Kama hakutaki si basi, utamlazimishaje mtu? Na ndoa ni ibada, na Mungu amesema tusikalaishane katika dini.
La ikraha fi dini.
Hakuna kulazimishana katika dini. Sasa yule mwanamke hakutaki, muache. Labda amepata mtu anayeendana naye, kaona wewe tabia zako haziendani na yeye, tafuta type yako, Mungu atakujalia. Na mimi nikupe pole tu kwa kumalizia, pole sana kaka yangu Mwaka, mdogo wangu Mwaka, kwa kuingia katika mtihani kama huu. Ungekuwa unajitambua ungekaa kimya. Waswahili wanasema kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Kwa hiyo Mwaka, ujitafakari sana, inawezekana kuna kitu Mungu anakupima, anakupa mitihani hii kwa sababu umekosa adabu. Wallahi bila umekosa adabu, huwezi kuita mashaka wahuni. Mufti Sheikh Zuberi, Waislamu wanakuheshimu. Punguza chawa walioko BAKWATA pale, ondoa chawa hawa, piga dawa ya mbu, chawa wote upukutishe.
Punguza.
Wamejaa chawa pale, hawana mpango wowote, wanakuharibia sifa. Mheshimiwa Mufti, ni mizigo, itupe chini. Kuna watu wamekaa pale kusubiri na wao upate umufti. Utaupata mufti kwa sura hiyo? Umufti haupatikani kwa sura hiyo. Sasa nimeshasema, nasubiri majibu yako, nitamaliza kila kitu.
Mimi nimetumisha sema tunasubiri majibu, si tumalize. Wewe ukidipu si tunapiga. Karibu Sheikh, tafasiri zaidi hapo.
Kwa hiyo kama alivyozungumza mwenyekiti Mwaipopo, tunapingana na kauli baraza la mashehe la ulama lililotolewa na Bwana Chizenga kwamba BAKWATA